Hivi ni wangapi wanawaza kama jinsi ambavyo mimi kuna maswali haya yananitafakarisha sana kwamba kwa nini upo hapa duniani? Ulikuja kufanya nini hapa duniani? Nini maana ya uhai? Na huu uhai unatoka wapi? Kusudi la huu uhai ni nini? Je, wewe kuwepo kwako hapa duniani ulituma maombi ili uzaliwe? Ulituma maombi uzaliwe kwa jinsia ulionayo, kwamba wewe mwanamume, wewe mwanamke? Ulituma maombi uzaliwe kwenye hiyo familia ya kwako uliokuwa nayo? Je, ulichagua baba yako wa kukuzaa? Ulichagua mama yako wa kukuzaa? Vipi kuhusu taifa ulilomo, ama kitongoji au mtaa, kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa, ama bara ulilokuwemo? Uliomba uzaliwe katika hilo eneo? Hivi kwa nini kuna utofauti mkubwa sana kwenye maisha? Wengine wanazaliwa wanakuta kila kitu kipo wala hahangaiki, lakini wengine hata njiti ya kiberiti inakuwa ni mtihani kuipata. Lakini sote ni binadamu, eh? Kwa nini haya? Ukiyatafakari kwa kina kabisa haya maswali, utagundua kuwa mambo mengi sana ambayo tunayafanya sisi wanadamu hapa duniani, mengi waga ni batili. Mengi ni batili kwa sababu gani? Sisi kama binadamu tulipoteza asili yetu, tulipoteza urithi wetu kupitia hawa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Hawa. Kumbe yupo Mungu mwenye nguvu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye aliyetuleta hapa duniani kwa kazi moja tu, ili tumuabudu yeye. Sasa mara baada ya kuwa tumepoteza asili yetu, tumepoteza urithi wetu, Mungu wetu mwenye upendo kupitia baba yetu wa imani sasa Ibrahimu, Mungu aliupenda tena ulimwengu kwa Sara yule mke wa Ibrahimu tukampata nani? Yesu Kristo ama Isa bin Mariam. Lakini pia kwa Hajiri tukampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Paulo wakati anaandika barua yake kwenda kwa Wagalatia aliwahi kusema kwamba kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa nini? Akahesabiwa haki. Tufahamu basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo sisi tu wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu Kristo ama Isa bin Mariam pamoja na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wanadamu ambao ni mtihani sana kwa uzao wa Ibrahimu, ambao ndio hawa Waislamu na Wakristo. Kwa umati Muhammad, Yesu Kristo ama Isa bin Mariam ni mtihani sana. Umati Muhammad unajua kabisa kwamba alikuwepo na atarudi. Atarudi kufanya nini? Hiyo ni habari nyingine kabisa kwa umati Muhammad. Na Nini labda faida ya kurudi kwake Isa bin Maryam ama Yesu Kristo? Ni mtihani pia. Lakini pia katika Qur'an ni Yesu huyu huyu ndiye aliyetabiri ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma ile sura ya 61 aya nambari 6, neno la Mungu linasema baada ubillahi minashaitani rajim, na Isa bin Maryam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na mwenye kubashiria kuja kwa mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Kwa hivyo tunaona ni jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo ama Isa bin Maryam alivyotabiri ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Lakini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba yeye ni mfuasi namba moja wa Isa bin Maryam, yeye ni mfuasi namba moja wa Yesu Kristo. Ukisoma kwenye zile hadithi Sahihi Bukhari aya nambari nani, hadithi nambari 3443 kwamba yeye ni wa kwanza kuwa mfuasi wa nani? Wa Masihi Isa bin Maryam, Mtume Muhammad. Hadithi nambari 3443 Sahihi Bukhari. Tukiapa mgongo haya ya umatu Muhammad, tunakuja kwa upande wa Wakristo. Kwa upande wa Wakristo wenyewe kabisa hawajui ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani. Mkristo hajui kabisa kwamba Qur'ani ndiyo kitabu kilichobeba utaratibu wote wa mfumo wa mwanadamu na namna ya kuishi hapa duniani. Hiyo ndo complete system ya mfumo wa mwanadamu, namna ya kukaa hapa, lifestyle ni Qur'ani, lakini Mkristo halijui hilo. Mkristo hajui kabisa kwamba ni Qur'ani hiyo hiyo ambayo ndiyo fimbo ya Musa yenye kuweza kupambana katika ulimwengu wa roho. Maana Qur'ani ndiyo inayopambana na majini ambayo yanatuona sisi lakini sisi hatuyaoni, na ndiyo yameeneza ushirikina, uchawi, na ndiyo yamemaliza wanadamu katika dunia hii kwa muda mrefu sana, na yanawatesa sana majini. Lakini ni Qur'ani yenye nguvu, yenye uwezo wa kupambana nayo katika ulimwengu wa roho. Mkristo hilo halijui. Vile vile ni Qur'ani hii iliyobeba risasi, mizinga na mabomu ya nyuklia ya kuvuka mabara. Wanaita nini? Wanaita intercontinental ballistic missiles katika ulimwengu wa roho, kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12 juu ya vita vyetu sisi wanadamu kupambana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni Qur'ani ndiyo yenye silaha hizi. Pengine Mkristo hajui maana ya neno asalamu alaikum. Hajui kwamba linamaanisha kwamba amani iwe nawe. Neno hili la asalamu alaikum lilitumiwa sana na Yesu mara kwa mara, mara nyingi zaidi wakati wa shughuli zake za uinjilisti hapa duniani. Na kwa hiyo mtu anaposema asalamu alaikum anamaanisha kwamba amani iwe nawe, na wewe utajibu walaikum salam, iwe pia nawe. Hilo Mkristo wengi hawalijui. Lakini neno Linasemaje kuhusu Mtume Muhammad ndani ya Biblia? Tusome Wagalatia sura ya 4 mstari wa 22 hadi wa 25. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa nani wa muungwana alizaliwa kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili. Maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai, kutoka mlima Sinai lizaalo nini? Lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na nani? Na watoto. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 22 mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa 25. Tukiongeza kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 13 na ngapi na wa 14, unasema kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, Roho wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Huyo ndiye Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Unaweza ukaendelea kwa kumalizia kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 7 mstari wa 7 mpaka wangapi? Wa 15. Yohana 16 mstari wa 7 mpaka mstari wa 15. Kwa hiyo kupitia hizi nguvu mbili, kupitia kwa Isa ibn Maryam ama Yesu Kristo, na kwa kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi uzao wa Ibrahimu tutaweza kusimamisha taifa la Mungu kama lilivyokuwa lile la Daudi, kipindi kile cha Daudi. Tunaweza kwa kutumia hizi nguvu. Lakini jambo la msingi kabisa, inabidi tujikabidhi sawasawa kwa Mungu na tuzaliwe kiroho. Yesu alisema katika nini? Katika Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 3, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tufanyike leo kuwa watoto na wanafunzi wa Eliya kama ilivyo katika Malaki 4:5. Turejee maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akimwambia Nikodemo, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, mtu huyo hawezi kamwe kuingia ufalme wa Mungu. Kwa maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hivyo mfanye Nabii Eliya awe baba yako wa kiroho, kama ilivyokuwa kwa Yohana Mbatizaji alivyojazwa na Roho Mtakatifu. Tukisoma ile Luka, kitabu cha Luka sura ya kwanza yule mstari wa 17, neno linasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na nini, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa hivyo muda mfupi kabla ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, roho ya Eliya itatangulia kwa ajili ya kumwandalia Bwana watu watoto waliotengenezwa. Nikutakie siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom shalom.